Jumatatu tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 10 2018, kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema wadau waifunda Stars. Ni wadau wameweza kuifunda Taifastars baada ya kupokea kichapo cha magoli 3-0 na mchezo wa marudiano hapo kesho siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa 10 2018 ili waweze kuibuka na ushindi. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Watanzania wang'ara da Rotary Marathon. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Rais RT ahidi milioni 4 kwa watakaofuzu Olimpiki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Afrika Kusini yaweka rekodi ya mabao AFCON. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa nasema Nyoni aitwa Taifastars kuimaliza Cape Verde. Ni baada ya kukosa mchezo wa kwanza katika kikosi kilichoenda Cape Verde. Sasa ameweza kuongezwa katika kikosi hicho kuweza kwenda kuongeza nguvu baada ya eneo la kati la kiungo na beki kuonekana kidogo linayumba. Habari nyingine katika gazeti nasema Emmanuel Okwi aiweka pabaya Taifastars. Habari kamili katika ukurasa wa 22 baada ya kuishindilia Lesotho magoli 3-0 na Emmanuel Okwi akifunga magoli mawili. Sasa ndio gazeti nasema kuwa Emmanuel Okwi aiweka pabaya Taifastars kwa sababu sasa hivi ndio inaongoza kundi la L ambapo ipo Tanzania Taifastars, Uganda, Lesotho pamoja na Cape Verde ambao juzi waliweza kutushindilia magoli 3 kule kwao, na sasa sisi tupo nyumbani kwetu tuweze na sisi kuwashindilia magoli na tuweze kurudi katika nafasi nzuri ambapo tutaweza tukishinda tutafikisha pointi 5, wakati Uganda wao watakuwa wameongeza pointi zao zaidi kama endapo watashinda mchezo wao wa marudiano dhidi ya Lesotho. Katika upande wa burudani, Irene yaeleza sababu ya mabadiliko ya mwili wake. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ni Irene Uwoya huyo. Basi kuweza kujua kwa undani habari hii, nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine na gazeti jingine, gazeti hili ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Stars wasema Cape Verde hawatatoka taifa. Cape Verde hawatatoka taifa. Kocha waita mashabiki kushuhudia wakirejea mbio za AFCON kesho kwa kuitandika hiyo timu ya Cape Verde baada ya kutandikwa kule Cape Verde. Basi sasa ni wakati wa kurudisha wa kulipa kisasi. Yanga yaendeleza moto kusaka ushindi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Maradona asema Messi hafai kabisa kuwa nahodha. Huyu ni Maradona akimponda Lionel Messi kuwa hafai kuwa nahodha wa Argentina kwa sababu ameshindwa kufanya mambo mazuri katika timu hiyo ya taifa ya Argentina, lakini akiwa anafanya mambo makubwa katika timu yake ya Barcelona. Gazeti jingine ni gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Abdi Banda asema Cape Verde walijipanga, kwetu watakaa. Huyu ni beki wa kimataifa Tanzania anacheza soka la kulipwa huko nchini Afrika Kusini. Abdi Banda anacheza katika soka katika timu ile ya katika timu ya Baroka FC huko nchini Afrika Kusini, akisema Cape Verde walijipanga, kwetu watakaa. Habari nyingine katika gazeti nasema Ngasa ang'ara. Ngasa ang'ara ikimuaga Cannavaro. Ngasa ang'ara Yanga ikimuaga Cannavaro ni mchezo uliopigwa huko Zanzibar dhidi ya Malindi akiweza kufunga goli moja katika mechi ambayo Yanga iliweza kushinda magoli 2-0. Manji wenzake wapewa angalizo. Ni baada ya matokeo ya utekaji, sasa wameweza kupewa onyo kwamba wawe makini wasije matokeo yakaendelea ya kutekwa. Gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Nyoni arejeshwa Stars, vingine vyashushwa Cape Verde asubuhi tu. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema Yanga hakuna kulala. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kwa rekodi hii Azam mtaikoma. Habari kamili katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Tanzania Daima Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 10 2018. Ofa ya Beiruti ya wang'arisha wabongo Rotary da Marathon. Na habari nyingine katika upande habari nyingine katika gazeti nasema Maradona aichafua familia ya Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Basi kuendelea kupata habari zingine nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima. Na Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Nyoni aitwa kusuka ukuta Taifastars. Habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji Simba wanyongea. Wanyongea namna gani? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yasema tulichofuata Zanzibar mazoezi. Basi hao ni Yanga wakijinasibu kuwa walichoenda kufanya Zanzibar ni mazoezi tu baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Malindi ya huko Zanzibar. Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Ajibu afunguka kiwango chake. Kiwango chake kimekuwaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na Thierry Henry apewa onyo na Wenger. Ni onyo gani hilo ambalo amepewa na mzee Wenger? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kuanza mazoezi leo, habari kamili katika ukurasa wa 20, wakiwa chini ya kocha wao mkuu Patrick Aussems raia wa Ubelgiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyota arejeshwa Taifastars, si mwingine bali ni beki Erasto Nyoni kutoka katika klabu ya Simba akiwa amerejeshwa ndani ya kikosi cha timu ya taifa Taifastars, ambapo bado timu ya taifa Taifastars itaendelea kuwakosa viungo Frank Domayo pamoja na Jonas Mkude ambao ni majeruhi. Mrembo anadai kuwa mtoto wa Zari azua gumzo, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi leo Jumatatu likipambwa na habari kubwa inayosema mechi ugenini tishio kwa Stars. Mechi za ugenini tishio kwa Stars. Na habari nyingine katika gazeti nyingine, katika gazeti nasema mtaka wajaza upepo wanariadha. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema tunajifua, ni Taifastars hao wakiwa wanajifua kwa ajili ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Cape Verde. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema ajibu Kagere vita nzito, mashabiki tumbo joto, mashabiki tumbo joto Simba, Yanga kicheko. Na habari nyingine katika gazeti nasema Hamisi si mchezo, awakimbiza hadi wa Kenya kwao katika mambo ya riadha. OSMC aibipo Yanga namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti nasema kigogo mwingine wa soka adaiwa kutekwa, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na Mourinho sasa macho kodo, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na ligi kuu Tanzania bara weekend inayokuja, basi mechi ijayo ya itakuwa ni Yanga versus Alliance FC, mchezo ukipigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia mida saa 10 jioni, na Simba akishuka siku ya Jumapili tarehe 21 katika uwanja wa Taifa huo huo dhidi ya Stand United katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 10 kamili tarehe 21. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa nasema janga Salah iko gonjwa arudishwa Uingereza. Na habari nyingine nasema tetesa mastaa juu katika ukurasa wa 7, Manchester United, Manchester yarudi kwa Ramsey mara ya tatu. Na maana wanamtaka kumsajili mchezaji huyo Ramsey, Aaron Ramsey kutoka katika timu ile ya Arsenal. Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga yazaliwa upya ni baada ya ziara ya Zenji. Wavuna vifaa vipya viwili Feitoto cha mtoto. Na habari nyingine nasema Kisamo Dewji. Kisamo Dewji Simba wacharuka. Wacharuka namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na mambo ni moto Stars, habari kamili katika ukurasa wa 2 ni baada ya kufanya mawindo mazito kwa ajili ya kuiua Cape Verde na kuweza kulipa kisasi cha kufungwa magoli 3-0 kule Cape Verde. Mkongwe Roberto Carlos awapa somo Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Madrid kumpiga bei Bale, majeruhi Dijik kuikosa Ubelgiji. Na upande wa mwisho gazeti la Bingwa unapambwa na habari kubwa nasema Kachoka Real Madrid kachokwa Real Madrid kumpiga bei Bale. Kwa hiyo baada kachokwa ndani ya timu ya Madrid. Basi habari nyingine nasema majeruhi Van Dijk kuikosa Ubelgiji. Na habari nyingine katika gazeti inasema Nyua amfariji kocha Ujerumani. Mancini kumbe akili yote ni kujenga timu.
Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na habari nyingine nasema mkongwe Roberto Carlos awapa somo Madrid. Gazeti jingine, gazeti Championi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema ukipona dakika hizi Yanga Katambike, ni lazima wakutungue, Ajibu ndiye anayesuka mpango mzima. Simba watibua usajili Yanga Sports Club, wavamia kimafia dili la kumnasa kinara wa mabao wenyewe akili. Na habari nyingine nasema Ngasa ampara jezi kiungo Yanga, Erasto Nyoni aongezwa Taifastars. Na habari nyingine katika gazeti nasema sakata la Mo Lugola aibua maswali kwa vigogo Simba Sports Club. Na kamata kamata yaendelea, waliokamatwa wafikie 26. Ni kuhusiana na swala hilo la kutoka kwa Mo. Mesut Ozil afunika mauzo ya jezi Arsenal. Ni gazeti la Championi Jumatatu tarehe 15 mwezi wa 10 2018 likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa kubwa kabisa unasema ukipona dakika hizi Yanga Katambike, ni lazima wakutungue, Ajibu ndiye anasuka mpango mzima. Gazeti hili likiwa limepambwa na habari picha kubwa kabisa ya Ibrahimu Ajibu katika upande wa mbele wa gazeti hili. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo.